Naam, nichukue fursa hii sasa kukaribisha moja kwa moja kwenye makala ya Mshike Mshike Viwanjani. Tumaini langu mzima buheri wa afya na uko tayari kabisa kupata kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kuanzia sasa mpaka tamati utakuwa nami Hashim Ibwe. Hivi sasa kwenye uwanja wa Amani Zanzibar kuna mchezo unaendelea kati ya Azam FC na Simba SC, mchezo ambao ni miongoni mwa dabi za Dar es Salaam, na mara ya mwisho Simba na Azam zinakutana kwenye Kombe la Mapinduzi, Azam ilishinda bao 1-0, ushindi uliompa ubingwa wa Mapinduzi mwaka 2017. Kwa sasa mchezo huo uko live kupitia Azam Sports 2 channel namba 106. Hapo kabla timu ya Singida United imeendelea kufanya vizuri na kuendelea kufanya maajabu kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi baada ya jioni ya leo kuwafunga JKU kwa jumla ya mabao 2-0. Mabao ya haraka haraka ya Daniel Yanga na Elia Nywesi ya Sumbi yalitosha kuihakikishia ushindi Singida United.
Behind, Kenny Ali drives that ball through Chiku. Trying to measure his pass in the D. Ooh, goalkeeper fumbles a chance, it's a goal! Terrible goalkeeping again. And the man himself, Kambale Salita. Easy Kambale, or rather it's Lianga Dani who will be the one to celebrate this goal here, Lianga Dani. Well, terrible goalkeeping, Haji Juma. On most of these small clubs, it's been some sloppy errors here. The goalkeeper fumbles. At the end of the day, just slotted home here. Look at this. Poor goalkeeping. As a goalkeeper, when you come out, commit yourself, go for the ball. Chuku delivers. Keeper fumbles, does not get the ball. And easily slotted into the back of the net there by Lianga Dani. Lianga Dani scores his first goal here today for Singida, and also his first goal here for them in the Mapinduzi. Terrible, terrible defensive display there, resulting to the goal. Now Kaseke looking to respawn inside the D. Oh, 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 oh! Sumbi! Elinyuesia Sumbi makes it 2-0. And that's a crack of a goal. Non-stopper. No stopping that one from Sumbi. It is a typical, typical Sumbi goal. JKU 0, Singida 2. What a strike. Sumbi Elinyuesia. That's a nice goal there that shall be celebrated for a long time.
Matokeo ya ushindi wa mechi ya 4 mfululizo yanaiweka Singida United kileleni mwa kundi B wakifuatiwa na Yanga wenye alama 9 na bado wana mechi mbili mkononi dhidi ya Zimamoto na Singida United wenyewe. Tayari Yanga na Singida zimeshafuzu katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Kinachosubiriwa ni kuamua nafasi zao tu kwenye msimamo kwa ujumla. Wadau na wapenzi wa timu ya Singida United wameendelea kukiamini kikosi chao cha Singida United hasa katika hatua hii ya nusu fainali na kukitaka kikosi hicho kukaza buti ili kikombe cha Mapinduzi kije Singida kwa mwaka huu. Wamezungumza kwa nyakati tofauti, wapenzi wa timu hiyo wamekiomba kikosi hicho kutodharau timu yoyote katika mashindano hayo ya Mapinduzi Cup. Sports Lady Doris Megji kutoka Singida, yeye ana taarifa zaidi.
Kikiwa kimetinga nusu fainali kwenye mtanange huu wa Mapinduzi Cup, wadau na wapenzi wa soka mkoani Singida wajivunia kikosi chao.
Mimi kwa timu yangu ilivyo Singida United, yeyote atakayekuja mbele yangu halali yangu yeye nusu finali mpaka finali. Sisi tumesajili vizuri kuliko Yanga wala Simba. Yanga wamesajili Nkomolo, sisi tumechukua Mbia, tumechukua Papa Kambale, tumechukua Daniel Yanga, tumechukua na watoto wa Taifa Star wanne. Kwa timu yetu iko vizuri, yeyote atakayepangwa na Yanga na Simba atapiga bao.
Ile pressure walioondoka nayo huku ndio waliokwenda nayo katika Mapinduzi Cup. Stage waliofikia nusu finali, we hope kwamba kikombe sisi tutakichukua tu.
Timu nzuri na kuna timu ambayo tunaihofia, hata ije Simba sisi tunawapiga. Tunachotakiwa kufanya ni kuacha dharau, kila timu wafanye kama wenyewe ndo wanacheza na timu kubwa.
Naye kiongozi wa soka mkoani hapa amesema kitendo cha timu hiyo kucheza mechi za ligi ya Mapinduzi Cup imekisaidia kikosi hicho kuwapima vijana wake waliosajiliwa dirisha dogo kuelekea VPL.
Tumeona mchezo wa kwanza United kama sikosea wameshinda 3-1. Ni matokeo ambayo United hawakuwa wakiyapata mara kwa mara. United walikuwa wanashinda mchezo 2-1, 1-0, lakini sasa timu inafunguka, inacheza. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa tutatumia vizuri mashindano haya kwa ajili ya preparation ya ligi ya ligi ya Vodacom ambayo itakuwa inaendelea labda kuanzia tarehe 13, 14.
Kundi A, URA wanakamata usukani wa kundi hilo wakiwa na alama 7, Azam katika nafasi ya pili na alama zao 6, Simba wako katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 4 sawa na Mwenge ambao tayari wameshaaga mashindano hayo kama ilivyo kwa Jamhuri. Msimamo huu utabadilika wakati wowote kutoka hivi sasa kutokana na matokeo ya mchezo unaoendelea wakati huu kati ya Simba na Azam FC kwenye uwanja wa Amaan mjini Unguja. Kombe la Mapinduzi litaendelea kesho ambako kutakuwa kuna mchezo mmoja tu wa kundi B, Zimamoto watakapoikaribisha Yanga Sports Club. Kwa Zimamoto wao wanakamilisha ratiba, lakini Yanga ni mwendelezo wa matokeo kuelekea hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya Mapinduzi. Kuelekea kilele cha fainali za 12 za Kombe la Mapinduzi ambazo zitafanyika Januari 13 mwaka huu, kamati ya mashindano visiwani humo imesema wachezaji waliofanya vizuri kwenye kila mchezo watazawadiwa kingamuzi cha Azam TV pamoja na viatu baada ya kujitokeza kwa mdau mwingine kuungana na Azam TV kuyapa nguvu mashindano hayo. Kamati imeongeza kuwa mipango yote kuelekea hafla ya kumtunuku bingwa na makamu wake imekamilika. Kilichosalia ni kuona nani atatinga fainali na hatua ya kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi.
Tukiorodhesha wale wachezaji bora ambao kuna jopo la wataalamu hapa Zanzibar wanaoteua kila mechi, lakini pia kuna mdhamini mwingine ambaye nafikiri ametokeza anataka kutoa zawadi za viatu kwa hao hao wachezaji bora, lakini tutapata confirmation baadaye. Lakini zawadi ya ujumla ni kombe, na kombe hili kama unavyojua ni kombe ambalo tumekubaliana katika serikali kwamba kwa yule ambaye atakuwa analichukua mfululizo kwa miaka mitatu litakuwa la kwake la kudumu, na kamati itatafuta kombe jingine. Na kwa hiyo Azam sasa hivi kama kwa mfano mwaka huu ikitokea bahati wakichukua tena na mwakani, kombe litakuwa la kwao. Kwa hiyo zawadi kubwa ni kombe, na kuna zawadi pia fedha taslimu ya shilingi milioni 10 kwa mshindi wa kwanza na shilingi milioni 5 kwa mshindi wa pili.
Taarifa hiyo ya maandalizi ya Mapinduzi inatupeleka moja kwa moja katika wasaa wa maji ya kunywa hai. Tutarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Endelea kusalia nasi. Tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Moja kwa moja katika masumbwi. Baadhi ya wajumbe wa kamati ya watu 13 iliyoundwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuandaa rasimu ya uendeshaji wa mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nchini wametoa maoni yao kuelekea katika mchakato huo ambao utahitimishwa Januari 31 mwaka huu. Mapema wiki hii Waziri Mwakyembe aliitisha mkutano na wadau wa masumbwi kabla ya kutangaza kamati hiyo ambayo imepewa muda wa mwezi mmoja kujadili, kukusanya maoni namna gani ngumi za kulipwa zitarejea kwenye ramani ya ushindani kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma.
Nimelipokea kwa heshima kubwa sana na ninamsifu Mheshimiwa Rais, nani, Waziri wa Michezo kwa kuchukua jukumu la kutatua migogoro iliyokuwa imeikumba boxing. Mchezo wa ngumi ulisifika, ulipata heshima, ikafika mahala ukapoteza heshima yake. Kukawa na vyama vingi vinagongana, huyu anasema hiki, huyu anasema kile, huyu anafanya. Sasa kitendo cha mheshimiwa kulivalia njuga hili swala na kuteua kamati ya kutengeneza rasimu ambayo itatoka na msimamo mmoja na bodi moja ya kuongoza mchezo wa ngumi ni chachu kubwa sana, itatuletea maendeleo na itaturudisha kule tulikokuwa tumeishia katika maendeleo, na tutasonga mbele zaidi.
Utakuwa ni mwongozo mzuri utakaotuongoza katika masuala ya ngumi. Unajua kwenye ngumi kulikuwa kuna matatizo mengi, sio kwenye ngumi tu, kwenye michezo mingi. Tuseme sisi kazi yetu ni kupanga ile katiba ambayo tunahakikisha kwamba hii inatuongoza mbele kwa mbele kuhakikisha kwamba hakuna tatizo lolote itakalojitokeza, hakuna upendeleo, hakuna nini, hakuna nini. Nadhani kamati nyingi zilishaundwa, uliziona. Mapungufu yake makubwa yalikuwa ni masuala ya kwenye upendeleo. Unajua usipojiweza kujibalance kwenye masuala ya upendeleo pale ni tatizo, na pale ndio palipoleta tatizo.
Watu wote waliochaguliwa ni wadau wa ngumi na ni wazoefu wa ngumi na ni wapenzi wa ngumi, kwa sababu unaweza kuwa mdau wa ngumi lakini ukawa sio mpenzi wa ngumi. Tunashukuru na waziri naye ni mpenzi wa michezo yote, lakini mimi naweza kusema waziri ametupendelea sana sisi kwa sababu leo ni tarehe 4 Jana ilikuwa tarehe 3 kuanza huu mwaka, lakini ameanza na ngumi za kulipwa. Nafikiri labda katika historia naye anakumbuka, kwa sababu mchezo wa kwanza kuleta medali ya dhahabu ni mchezo wa ngumi, ukafuatia riadha. Kwa hiyo ameona aanze na ngumi. Namna mchezo ambao unaitangaza dunia kimataifa, Tanzania kimataifa kama mchezo wa ngumi.
Swala nimelipokea vizuri kusema kweli, kwa sababu sasa hivi tumeona kwamba kunatakiwa mabadiliko na kuona kwamba boxing inakwenda mbele. Unaona bwana, sababu kuna watu ndio wamewekwa pale sehemu kama zile, lakini unakuta ufanyaji wao wa kazi unakuwa sio mzuri.
Uongozi wa timu ya Biashara United ya Mara umesema timu hiyo ipo tayari kwa mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya timu ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara, na hivyo wanamtwara wasubiri kuona burudani ya aina yake. Mwenyekiti wa timu hiyo Selemani Mataso ameyasema hayo wakati akiongea na Azam Sports katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani humo.
Na tumejipanga vema. Wanamtwara wasubiri kuona burudani, na tumejipanga vizuri kwenda kutoa burudani Mtwara. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tuaminishe umma kuwa timu ya Biashara United si kwamba timu inabebwa, bali ni timu inayofanya kwa vitendo. Wanamtwara watakuja washuhudie, waone kuwa kweli timu hii si ya kubebwa.
Tumeipokea draw ya FA na ni matumaini yetu kwamba tunakwenda na Ngwanda sijaona. Kikubwa sisi tumejipanga kupata matokeo. Hii ni timu iliyojiandaa na tunaenda compete na timu iliyoko Premier League, na tumaini itakuwa ni kipimo tosha, maana msimu ujao tutakutana nao tena. Hilo hatuna shaka, timu yetu iko vizuri, iko tayari kwa mapambano.
Tunategemea kwamba kuonesha mpira mzuri na kujiandaa kwenda ligi kuu, na watu waje waone mechi hiyo, japokuwa tutakuwa kule Ndanda, tutafanya vizuri na mategemeo yetu ni kujiandaa kwenda ligi kuu.
Na wachezaji wa mchezo wa wavu mkoani Njombe wameeleza sababu za mchezo huo kushindwa kupiga hatua, huku mwamko mdogo wa wadau na wapenzi wa mchezo huo ikiwa ni sababu mojawapo. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi kutoka Njombe.
Wakizungumza wakati wa mazoezi katika uwanja wa Sabasaba mjini hapa, wachezaji hao wanasema mchezo wa wavu unashindwa kupiga hatua kutokana na sababu mbalimbali, lakini kubwa ni mwamko mdogo wa mchezo.
Kwa kweli mpira wa football ndio unaothaminiwa sana. Kwa mfano kama sisi hapa tukiandaa bonanza hata tukiitangaza tunakuta hatupati support yote. Tunajichanga wenyewe, tunaweka labda ka crate ka soda ndio tunagombania, na mwingine tunaita timu ya Makambako, lakini hapo ni bonanza tu la kawaida, hakuna kiongozi yote ambaye anafanya nini anatusupport.
Uongozi wa chama cha mpira wa wavu mkoani Njombe unasema kutokuwepo kwa ligi kunazorotesha mchezo huu ambao bado haujapata wadhamini.
Maanake vilabu kama hivi unakuta havina mdhamini yoyote anayedhamini au anayefanya klabu ikue. Zaidi zaidi ni mtu mmoja mmoja, mchango wa mmoja mmoja ndio timu inasonga mbele.
Kwa kweli, kwa kiasi kikubwa Njombe, yani kwa ujumla wake, bado watu hawana mwamko wa michezo kwa ujumla wake.
Ukiweka kando mchezo wa soka, bado jitihada zaidi zinahitajika katika kuhimiza aina nyingine za michezo mkoani hapa. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Uongozi mpya wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF umedhamiria kurudisha hadhi ya mchezo huo hapa nchini baada ya kupewa dhamana ya kuongoza shirikisho hilo kwa miaka 4 ijayo kwenye uchaguzi uliofanyika Disemba 30 mwaka jana mkoani Dodoma. Katika kupata ufafanuzi wa hilo, mwandishi wetu Masudi Lihenye amefanya mahojiano na rais mpya wa shirikisho hilo Phares Magesa, kwanza kumuuliza kipi ni vipaumbele vyao katika uongozi wake.
Kazi tulionayo ni kuhakikisha kwamba ule mkakati ambao tulijiwekea tunautekeleza, ikiwa ni pamoja na maelekezo mbalimbali ya serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa. Moja ambayo tunatarajia kulifanya ni kupitia upya katiba yetu ya TBF ili iende na wakati sasa, ili iweze kukidhi haja za wadau wa kikapu na matarajio pia ya serikali kwa sasa. Nimewaambia viongozi wa mikoa ambao tulikuwa nao kule Dodoma wakati wa uchaguzi mkuu kwamba walete maoni yao, wakae na wadau wao katika mikoa ili walete maoni sasa katika kikao kingine tutakachokaa ndani ya miezi mitatu ijayo, tuweze kupitia tuone sasa Kama maoni yale yanastahili tubadilishe katiba au tufanyeje.
Katika kuboresha viwango vya wachezaji na kutengeneza timu bora ya taifa, mmejipangaje kuhakikisha mnatengeneza mfumo mzuri wa mashindano marefu, ukizingatia mashindano ya basketball ya mpira huu wa kikapu yamekuwa ni mafupi sana?
Tumepitisha maazimio kwamba kuanzia mwaka huu ligi itakuwa ni ndefu, zote zitakazochezwa kuanzia zile za mikoa mpaka hii ya taifa, kwa maana ya NBL, National Basketball League itakuwa ndefu, kombe la taifa lichezwe na yote yachezwe kwa kalenda. Kingine tumeona kwamba timu zetu za taifa za kategori mbalimbali zimekuwa mara nyingi hazishiriki kwenye mashindano makubwa ya kimataifa nje ya nchi. Kwa hiyo tunaweka kipaumbele sasa kuhakikisha timu zetu zinashiriki katika mashindano ya kimataifa nje ya nchi. Popote yatakapofanyika, adha yao ya kanda, ya FIBA, ya yoyote yale, ya kutafuta kushiriki katika mashindano mengine makubwa ya kimataifa huko, pia tutataka vijana wetu washiriki. Vijana wadogo washiriki, vijana wakati, umri wa kati na vijana wakubwa kwa maana senior players washiriki.
Katika miaka yako minne ya uongozi wako ukiwa kama rais wa shirikisho hili, umejiandaje kuhakikisha unatengeneza uhusiano mzuri kati ya Tanzania na nchi zingine zilizoendelea katika mchezo huu wa kikapu?
Kupitia mchezo wetu wa kikapu huwa tuna program na kliniki mbalimbali tunazoziandaa zile. Eventually kama wale wanaofanya vizuri huwa tunawapa opportunity ya kwenda kucheza nje ya nchi. Shirikisho letu linashirikiana vizuri na baadhi ya wadau kule Marekani na Canada. Kwa hiyo tuna vyuo huwa vimekubali kutupatia nafasi ambazo tunapeleka vijana wetu. Lakini wanatakiwa wawe na sifa kuu mbili, academically awe mzuri na kwenye mchezo awe mzuri.
Mchezo wa mpira wa kikapu umejikita sana kwa watoto ambao wazazi wao wanajiweza. Ukiangalia uswahilini ama sehemu ambazo haziko vizuri, watoto wengi wana vipaji lakini mchezo huu hauchezwi. Hili nalo mmelizingatia vipi kuhakikisha mnaupeleka mpaka sehemu ambazo zina mazingira kama hayo?
Asante sana. Niseme tu kwamba mikakati iliyopo ni hiyo. Kama umenipata vizuri, nimeongelea uendelezaji wa miundombinu. Tunataka tuwe na viwanja vingi. Na ndio maana nimesema halmashauri, miji na manispaa za miji mbalimbali zitenge maeneo maalum ya michezo kila eneo ambapo watu wanaishi. Tunataka mchezo uchezwe Mbagala, uchezwe Manzese, Tandale, uchezwe Kawe huko Kimara na kila sehemu na mikoa yote Tanzania.
Naam, moja kwa moja taarifa hiyo inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini shukrani za dhati ni kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa ya Uhai ambao wametupa nguvu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Alamsik.